Asante. Kuna jambo moja ningependa kuongea na watumishi wa Mungu, wahubiri na wale wote ambao Mungu amewapa dhamana ya kusimama mbele za watu. Kuna jambo moja ningependa kushare nanyi kama watumishi wa Mungu pamoja na mimi ninayesimama mbele za watu kwa habari ya Mungu na kwa habari ya Injili. Kuna jambo moja nimelifuatilia katika mitandao, lakini pia katika jamii tunayoishi. Tumelisahau kusudi alilotutuma Yesu katika jamii yetu. Badala yake tumeingia kwenye vita ya kugombana sisi kwa sisi kwa sababu ya madhehebu na vitu vingine vidogo vidogo sana ambavyo shetani amefanikiwa kuvitengeneza na jamii kavipokea. Leo tumeacha kusudi ambalo Yesu alitutuma kulifanya la kuhakikisha tunawahubiri watu injili ya wokovu, tunawahubiri watu habari ya msamaha na mambo mengine ya muhimu. Ni kweli kuna vita mbaya ambayo shetani ameianzisha ya kugombana watumishi kwa watumishi. Leo tukipita mitandaoni tunaona watu, kila mtu anashughulika na mtumishi fulani. Lakini ni kweli kabisa, na shetani ametengeneza huo mchezo na hiyo ngoma ameipiga. Badala yake watumishi wa Mungu tumeacha kusudi, badala yake tunapigana sisi kwa sisi. Na hilo lilikuwa sio kusudi la Yesu Kristo. Ukiingia mitandaoni tunaweza kupambana na adui kwa njia ya kuwasaidia watu ambao wamekwisha kutekwa na dunia. Lakini cha ajabu ni kwamba watu kila wakitutazama na wakitufuatilia wanaona tunapigana sisi kwa sisi. Hata kuja kutufuata na kutusikiliza wanapata changamoto kwa sababu ya yale mambo tunayoendeleza. Si vizuri mchungaji, nabii, mtume, mwinjilisti na mwalimu na huduma zingine zote za mafaidiano kusimama kupigana sisi kwa sisi. Badala yake tukumbuke kusudi Yesu alilotutuma, tuanze kupambana na yule adui ambaye Bwana alitutuma tushughulike naye. Naye anajua hana muda duniani. Biblia inasema katika Ufunuo, ametupa kwenu yule mshtaki Ibilisi, naye ana muda mchache sana. Sasa kwa sababu ana muda mchache, anatumia akili nyingi kuhakikisha tunagombana sisi kwa sisi na tukamwacha yeye na nguvu za adui zinazoendelea kusumbua na kutesa maisha ya watu. Sasa ninakukumbusha kila mchungaji, nakukumbusha kila mwinjilisti, mwalimu na nabii, tujitahidi kurudi kwenye kusudi ambalo Bwana alitutuma kwalo. Wenye dhambi ni wengi sana kwenye jamii yetu. Ni kweli kuna watumishi wanaopotosha baadhi ya mambo, lakini tuangalie namna nzuri ya kusaidiana bila kumwasili tunayetamani ageuke na kumfuata Yesu. Watu wengi wanapambana bila akili. Shetani anatumia akili kuhakikisha anawashinda watumishi wa Mungu wanaosimama kwenye kusudi la Mungu. Anachokifanya, anaingia kanisani analeta faraka. Anachokifanya, analeta faraka kati ya wachungaji kwa wachungaji. Anachokifanya, analeta faraka kati ya waumini kwa waumini. Waumini sasa ndio watu wanakuwa wanachukiana, dhehebu moja hadi jingine hawaelewani. Huo sio mpango wa Yesu. Anasema amri moja nimewapa, pendaneni. Na nyinyi mkipendana watu watajua kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu. Lakini kwa sasa tulipofika, shetani ametengeneza kitu kichafu ambacho anakitumia kwa sehemu kubwa kuhakikisha anaangamiza nguvu ya Injili kwenye mioyo ya watu. Badala yake amejaza jambo baya, kwa sababu mtumishi mmoja akimshambulia mwingine, naye wa pili anajiandaa kumshambulia watatu, na watatu anajiandaa kumshambulia anayefuata. Sasa mchezo huu ni vita ya shetani, na sio kwamba ni huduma ya kuonya na kukemea tu. Tunatakiwa tuwe na akili. Yesu alisema tuwe wajanja kama nyoka, tuwe wapole kama hua. Si kila mtu unaweza kumjibu. Ukiwa na hekima unaweza kunyamaza, lakini tupunguze matumizi mabaya ya mitandao ya kushambuliana sisi kwa sisi. Tunashindwa kuwageuza watu kuja kwa Yesu kwa sababu na wao wakitazama wanasema hawa watu ni kama sisi tu, maana na wao wanapambana vile vile kwa kugombana wao kwa wao. Sasa zile namna tunazoendesha mambo ya kimungu, hebu tuirudie injili ya toba, hebu tuirudie injili ya kuunganisha watu na Yesu. Tuache injili ya kupambana sisi kwa sisi, kwa sababu hata hivyo Haitusaidii, badala yake inazidi kutuchimbia shimo la uharibifu. Mungu akubariki kama umenisikia. Majina yangu naitwa Mchungaji Efeso Sanga, niko Mbeya Uyole. Amen.